Jamii ya Pokot na Marakwet kwa kauli moja wameafikiana kuzika tofauti zao ambazo zimedumu kwa muda mrefu. Wakiongozwa na viongozi wa kaunti hizo, wamesema kuwa watashirikiana kwa pamoja kuona kuwa vijana wote katika eneo hilo wamekumbatia elimu na amani. Wanji Sostin na mkusanyiko wa taarifa kutoka kwenye kaunti.
Wakizungumza kwenye mkutano wa amani uliozileta pamoja jamii hizo mbili eneo la Chesegoni kwenye mpaka wa kaunti ya Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi, jamii hizo kwa kauli moja wametoa hakikisho ya kuishi kwa amani na kujihusisha kwa masuala ya maendeleo.
Ulimi ni moto, na viongozi wetu ni vyema tuzingatie mambo ya amani hata tunapoongea.
Mungu, shusha amani yako, wawe na amani.
Ni kauli ambayo imetiliwa mkazo na viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Simon Kachapin, gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Wesley Rotich na viongozi wa kanisa wakiongozwa na askofu wa kanisa la Katoliki jimbo la Eldoret Dominic Kimingichi.
Sisi ni familia moja, ni watu wa familia moja.
Mahali ambapo kuna amani, maendeleo yanakuja, watoto wanasoma vizuri, biashara inaendelea vizuri.
Kutoka leo mpaka Januari tarehe 1 tuko na registration ya wale wanataka kwenda college na tutalipia nyinyi college free. Kwa hivyo Pokot, West Pokot, Elgeyo Marakwet, kama kuna vijana wanataka kwenda scholarship.
Sisi watu ya Pokot, watu ya Elgeyo Marakwet, watu ya Baringo, watu ya Turkana, si amani imekuja? Sisi kama viongozi tutashikana pamoja kama vile tunashikana ile ya Kapsait.
Katika kaunti ya Laikipia, serikali ya kitaifa kwa ushirikiano wa shirika la Msalaba Mwekundu wameanzisha mafunzo ya zaidi ya wahudumu wa afya nyanjani, yani CHP, ili kuimarisha huduma za afya. Akizungumza baada ya mafunzo hayo, katibu wa kudumu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni amesema kuwa juhudi hizo zitahakikisha kuwa familia 161,000 zinajisajili kwenye bima mpya ya SHA.
To continue screening for diabetes, hypertension, and equally referring mothers who are pregnant for antenatal clinic.
Hayo yakijiri, kamati ya fedha na mipangilio ya serikali katika kaunti ya Kajiado wameeleza kufika kwenye idara husika ikiwemo EACC na ya uchunguzi DCI ili kuwapa nafasi ya uchunguzi wa matumizi ya fedha zinazonuiwa kutekeleza miradi ya maendeleo katika kaunti hiyo.
Simply because hazimaliziki.
Wakizungumza kwenye hafla ya kuwahusisha wananchi kutoka wadi 25 za Kajiado kwa mpangilio wa fedha za mwaka 2025-26. Aidha, wamesuta utendakazi wa mawaziri wakisema wamezembea kazini.
Hatujaacha loophole yoyote na tutaweka project kama zilivyo, kama haijafanyika na imelipwa.
Putting our governor to come to realize that things are not the way he thinks.
Kwenye status ya makaratasi ambayo wameweka kwenye bunge inaonyesha kwamba kazi imefanyika, lakini tukifika kwa ground mambo ni mengine.
Wanji Sostin, TV47.